Nafikiri ndugu zangu mmesikia mengi na tumezungumza mengi pia hapa. Labda wa kumalizia mimi na mawili ya mwisho ya kufunga funga hili jambo. Mheshimiwa, nafahamu slogan ya taifa kwenye CHAN ni linakuja nyumbani. Kwa upekee wa hii mechi hatuwezi kuwa na slogan yake.
Ruksa.
Ruksa eh? Nafikiri kwa sababu tunatakiwa kuhamasishana wenyewe kwa wenyewe. Wale ambao walikuja viwanjani kwenye mechi za makundi wanatakiwa kuwa mabalozi wa kwanza wa kuwahamasisha wenzao ambao hawakuja kwenye mechi za makundi waje kwenye robo finali. Sasa nafikiria ndugu zangu waandishi wa habari, tukubalianeni hapa tuwe na slogan specific kwa ajili ya kuleta watu Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa. Na mimi napendekeza, mkiipitisha mtaniambia na tuanze kuifanyia kazi. Tuweke slogan inayosema hii ni mo. Hii ni mo.
Nimo.
Yaani kama haukuja sasa hivi ukisikia hii story mwambie na jirani yako kama nilikosa zote, hii ni mo.
Nimo.
Kama uko ofisini mnazungumza na bosi mkafika kwenye mada ya Taifa Stars, katisha mjadala, waambie hii ni mo. Siwezi kukosa. Ijumaa timu yangu inacheza, mimi nipo sehemu tofauti na Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tuondoke na hii. Hii ni mo.
Nimo. Yeah.
Yaani inaanzia kwako wewe kwamba umo. Na mwambie na jirani yako, na yeye anatakiwa awemo siku ya Ijumaa Benjamin Mkapa.
Awemo.
Lakini la pili, mheshimiwa, maana nimeanza kupokea message huko. Wameanza kutumia message watu.
Zishaanza kuingia.
Jezi yangu hii lovaa leo na kwenda kuiprint hapa nyuma naandika Kagoma. Hapa naenda kuandika Kagoma.
Kagoma. Kagoma.
Unajua kwa nini namtaja sana Kagoma? Mijadala mingi ambayo inajadiliwa na kuchambuliwa kwa Yusuph Kagoma ni mijadala ya kumjengea hofu yule kijana. Na sisi tumemtuma kazi ngumu kwenda kuifanya. Hauwezi kuwa defensive midfielder ukawa unapaka watu poda kiwanjani. Defensive midfielder ni mtu wa shoka. Na mimi nataka nisimame na Yusuph Kagoma Ijumaa Benjamin Mkapa. Tasimama naye. Ujasiri aliokuwa nao, ushupavu aliokuwa nao, tunauhitaji mara 10 yake siku ya Ijumaa Benjamin Mkapa. Wale Morocco ni digidigi, unajua wale. Kama hatuwezi kuwadhibiti takuwa shughuli ndefu hapa. Lazima tumpe ujasiri yule kijana, asiingie hapa na uoga. Kiingia na Kagoma na uoga hapa, tutaanza kuangalia mechi na pressure. Baka hivyo hivyo.
Mguu wa shingo, mguu wa
Naenda kuprint hapa Kagoma. Specific mechi hii Kisua, mechi moja. Mechi moja ya Ijumaa. Nafikiri leo jioni nitapost tayari jezi yangu nimeshaandika Kagoma. Na nilimweleza sababu. Tukimdogosha, tukimtia hofu ule mtoto, tutapata shida hapo. Lazima tumjengee ujasiri. Hajawahi kukosea. Na Kagoma akoseaji kwanza. Kadi amepata kina Patrick Vieira huko, dunia inayoimba viungo bora duniani. Kadi wamepata kina Roy Keane huko, mechi ya wamalizi na wanasifiwa mpaka leo. Kagoma akipata kadi kelele. Uwanjani hamna kadi za harusi, ni kadi za adhabu. Mimi nimtie moyo Yusufu. Nitie moyo pia na safu yetu ya ulinzi. Baba Shabalala, mwendo upepo. Unajua sisi ndio taifa pekee, sisi kama mwandiki waandishi, fullback ya kulia ina goli, kushoto sio masiara ujue. Mimi nimesema hapa Tanzania, Morocco ni underdog kwa Tanzania, nimeanza kusoma comment, huyu kachanganyikiwa leo. Sijachanganyikiwa jamani, nina fact. Sisi fullback ya kulia ina goli, kushoto ina goli. Timu gani kwenye chani ina takwimu hizo? Sisi tuko vizuri, tusiogope. Hofu ya nini? Tuna masenta defender pale wakali. Tuna viungo bora kweli kweli kwenye chani. Kuna kiungo kachekini takwimu, hao viungo wa Morocco tafuteni takwimu zao na Faisal. Man of the match mara ngapi? Nani kachukua kule Morocco? Acha ni uoga. Fact zipo. Man of the match mara mbili kachukua Faisal Toto. Of course ndo kiungo bora wa mashindano. So far.
Ndio kiungo bora mashindano, takwimu zinamruhusu. Tukizungumza na jamani, zama za Tanzania kuogopa timu za Afrika zimeshapita.
Yes.
Zishapita, hazipo. Sisi wao tunawamudu, na narudia kwa sauti, hifadhini, maana yenyewe mna tabia ya kutunza risiti. Tunzeni na hii. Morocco ni underdog kwa Taifa Stars. Na tutamshona vizuri hapa Ijumaa. Wala hakuna haja ya kuwa na hofu. La mwisho ndugu zangu, tiketi zinaanza kuuzwa leo, si ndio bwana? Kwenye mitandao na vituo tiketi zipo. Tusisubiri tena ifike Ijumaa tuanze tuwape ujumbe. Hivi unajua kwamba ndugu zangu, tufanyeni kwa sisi tuongee wenyewe. Tunakwenda kuhost CHAN kesho kutwa nini? AFCON kesho kutwa hapa. CAF unajua kama na robo finali pia itapooza, unajua watu angalia kwa jicho la wasiwasi. Hii ni ukweli. Tuzungumzeni wenyewe kama Watanzania na hii msipandishe hii. Pakipooza hapa siku ya Ijumaa, vibe likakosekana hapa siku ya Ijumaa, haki ya Mungu CAF wataanza kutuangalia jicho la pembeni. Tutakaa nao lakini watakuwa wanatusema wakiinamiana hivi, hawa mdomo mwingi hawa. Tusikubali hayo mambo. Tushajaza uwanja sana. Sasa hivi kinyoni rafiki, wadau kama hivi NMB wanakuja wanagawa matiketi, na wadau wengine tunaomba pia mje mgawe matiketi. Yaani kuna wakati unafika mechi hapa tiketi zipo hamna watu. Ha! Haya mambo tuyaache jamani. Hii ni quarter final, alafu ni Morocco yuko mbele. Tunakwenda kutafuta tiketi ya nusu finali. Lakini pia kuna AFCON iko mbele. Tunatakiwa tu brand mpira wetu vizuri, na hii ndio nafasi ya kuionyesha Afrika kwamba Tanzania pia ni nchi namba moja ya kimpira. Mimi naamini ndugu zangu hamtatuangusha. Naamini Watanzania kwenye hili tutashirikiana na tutakuja Ijumaa kama tulivyokubaliana kwamba hii nimo. Tutakuja wote Ijumaa kuisupport timu yetu. Kuna maswali kwenye hii press ya leo?
Hakuna.
Tumewashimisha mheshimiwa. Asanteni sana.
Asante sana, nashukuru sana.